Kwa niaba ya wananchi kwamba sisi tunashukuru kupokea mradi huu, kwa sababu ilikuwa ni mwaka juzi wakati viongozi wa Vodacom wanakuja kutambulisha mradi, wakatafuta eneo kwamba sisi kama viongozi tuwaainishie ni sehemu gani yenye changamoto ya mtandao. Ni kweli eneo la Sota kulikuwa na shida sana ya mtandao, hasa ukiwa upande ule wa shule ya msingi ya Sota na Kanini. Kwa hiyo tukaweza kuwabainishia na tukawaeleza kwamba eneo hili ni eneo la serikali ambalo linaweza likatumika kwa ujenzi huu wa mnara. Tukawaweka hapa, lakini pia tunashukuru tuliingia nao mkataba kama serikali ya kijiji kwamba serikali ya kijiji watakuwa wanapewa shilingi 1,100,000 na 1,200,000. Hivyo ukichukua na makato na mengine tunabaki kama na 1,000,000 na point ukichukua makato ya serikali. Kwa hiyo kama kijiji tulikuwa tunapata fedha 1,100,000 kila mwaka.
Kwa muda gani?
Lakini mkataba jinsi unavyoeleza kwamba pesa itakuwa inaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda, kwamba kwa mwaka huu tutapata 1,000,000 na pointi, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda fedha itakuwa inaongezeka kadri mkataba unavyoeleza. Kimsingi tunashukuru kwa sababu mawasiliano sasa hayatakuwa changamoto, itakuwa changamoto tena. Basi ni hivyo tu mheshimiwa.
Kwa sasa hivi wananchi wanapata mawasiliano.
Ya wananchi wanapata mawasiliano vizuri, japo kuna changamoto kidogo, hatujajua sasa kama ni mambo ya kiteknolojia kwa sababu ni mnara mpya, lakini haiwezi ukalinganisha na ilivyokuwa baadaye, ilivyokuwa kabla.
Changamoto ni
Changamoto unakuta mawasiliano ya mtandao unakuwa unasuasua, lakini sio kila siku, na inakuwepo tu kama maeneo mengine ambayo ilivyokuwa mnara unaweza ukawa mjini ukakuta mtandao unasuasua, lakini hatuwezi ukasema kwamba mtandao haupo sasa hivi. Lakini kwa sababu hiyo umenipatia fursa hii ya kuzungumza Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana. Kwanza sisi katika kata yetu ya Igalula tumepata minara miwili sasa, huu wa Vodacom, lakini tuna mnara mwingine pale Ngoma, mnara wa Halotel. Mnara wa Halotel ule umekuwa na changamoto, na kwa sababu ni sehemu yako pia, sioni sehemu tena ya kukueleza. Mnara wa Ngoma umekuwa tofauti na huu mnara. Huu sasa hivi serikali ya kijiji wanapata fedha kama sehemu ya wananchi. Lakini mnara ule wa Ngoma tangu ujengwe haujawahi kuupatia serikali ya kijiji chochote, na tumejaribu kufuatilia sehemu nyingine hauna majibu yanayoeleweka. Mnara wa Halotel ulioko katika eneo la serikali ya kijiji katika upande wa zahanati ya Ngoma. Sasa kwa sababu wewe mawasiliano haina shida, isipokuwa tu mimi nilichokuwa nazungumzia ni kule kwenye upande wa chaji, kinanufaikaje, kinafaidikaje na huu mnara?
ila mawasiliano yapo, namna kijiji kinafaidika
Kwa sababu kama mnara wa Vodacom wanaanza kutulipa fedha sasa hivi tayari
mshalipwa.
kuna fedha kabisa kwenye akaunti ya kijiji tayari wameshatupa. Kwanza walilipa mara ya kwanza kama sehemu ya kushika eneo, kwamba eneo wanatanguliza ile walilipa, lakini sasa mwaka huu nafikiri watakuwa wameshalipa. Sasa tofauti na ule mnara ambao sasa una miaka karibia 8 hatujawahi kupata chochote juu ya mnara huu. Sasa kwa sababu wewe ni ndio mwenye zamana
Makubaliano ya awali wakati unajengwa, mliingia makubaliano yoyote?
ya, kwa sababu sasa hivi mimi kama
Sababu huu unalipwa kwa sababu mliingia makubaliano.
ndio
Je, ule kuna makubaliano yoyote ambayo unadhani yamekiuka?
serikali ya kijiji wamejaribu kufuatilia na kuandika mitasari,
Walivyokuwa wanaanza kujenga kuna makubaliano yalifanyika? Au saa ingine kijiji sio lazima walipwe, inategemea mlikubalianaje.
ndio
Wakati mwingine kwa hamu ya kuwa na mawasiliano wenyewe mnajivuruga kwenye vikao vyenu, mnasema sisi ile eneo tumelitoa bure. Si unaona kama huku tumekuja ni milimani kabisa. Hapa ilipojengwa huu mnara hamna kilimo, hamna ufugaji, hamna makazi. Lakini mmenufaika kwa sababu tu hili pori na hiki kilima kipo kwenye kijiji. Je, wakati kule mnasema kunaitwaje? Ngoma.
Ngoma,
Kule Ngoma wakati unajengwa mnara kulikuwa na makubaliano ya unufaikaji?
makubaliano yalikuwepo, lakini jinsi watangulizi wangu sasa ambao nimewakuta wamesha staafu wanavyoeleza kwamba waliandika kwenye karatasi, lakini karatasi zile hawakubakiziwa hata nakala moja. Kwa hiyo baada ya kuandikishana kama walivyosainishana hawa na serikali ya kijiji, kijiji kilibaki na kopi na wao wakaenda na kopi. Kwa mnara ule hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo kama ni mkataba basi tuseme haukuwa wa uwazi.
Jennifer Mashamba, mtendaji wa kata ya Igalula. Kwa nature ya mkataba wa kijiji cha Ngoma uliokuwa umeingiwa, kulikuwa hakuna malipo yoyote ambayo yanalipwa, ila mtendaji wa kijiji walivyofuatilia, wameambiwa mkataba wao umeisha mwaka huu ulioisha.
Sauti.
Kwa hiyo watakuja tena waingie mkataba wa upya, ila makubaliano ya mwanzo hayakuwa na malipo. Ndio maana tulipokuwa tunafuatilia kulikuwa kuonekani kwamba yanalipa, ila kwa mwaka huu sasa watakaa waweze kuingia makubaliano mapya.
Kisha unaongea kitu ambacho una uhakika nacho. Wewe ni kiongozi, kulikoni ukipotosha umma inakuwa haipendezi. Ndio maana nikakuuliza, wakati ule mnara unajengwa kulikuwa na makubaliano yoyote au hamu ya malipo imekuja baada ya kuona huu mnara wa Voda unalipwa? Sababu hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapa la msingi mimi nililoliona ni kwamba Mheshimiwa Diwani, taarifa kamili wewe hauna. Kwa hiyo mimi nataka ni clear hii, tusipotoshe. Kama wakati mnara unajengwa hakukuwekwa makubaliano yoyote, ni vema mkatumia ofisi ya mkuu wa wilaya, pelekeni hizo changamoto ili wale watoa huduma waje pale kwa mazungumzo mapya, kwa sababu kama walikuja awali wakapata mseleleko wa hamu ya watu wanahitaji mawasiliano. Unajua mtu ukiwa na shida unahitaji la kwako, yani unasema mimi hapa kuna shida labda ya mnara wa mawasiliano. Sasa sisi eneo tunalo la kijiji tunalitoa bure ili mje mjenge, kumbe mnawavutia watu wakaja wakajenga. Kwa hiyo sasa baada ya mradi kukamilika na mnapata mawasiliano, lakini sasa mnara za jirani kama huu unakuta watu wanalipwa, ndio pale minong'ono inaanza. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba kwa kupitia huo mnara wa Ngoma, mtendaji wa kijiji, fanya kazi yako kama mtumishi wa serikali. Fika ofisini kwa mkuu wa wilaya, peleka shauri ili liweze kuzungumzwa na pasitokee upotoshaji kwa kiongozi yoyote kwa maslahi yake ama maslahi ya mtu yeyote. Si vema kupotosha umma kama kitu hakijakaa vizuri.